Langa. Ah.
Oa vipi mzee?
Ah bwana. Ah.
Vipi?
Sasa uko ndani ulikuwa unafanya nini muda wote? Nakuja, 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 nakuja. Hapo wewe mwanangu wewe. Wewe yani wewe utakagi mtu aingiage ndani kwako. Kwa nini?
Asubuhi?
Ah, sasa hata kama asubuhi mimi si mwanao.
Sasa asubuhi tuna mchongo gani bwana asubuhi? Asubuhi uongo.
Ndo niishie nje.
Asubuhi uongo niambie.
Ah. Fresh, lakini kama wewe unaamua vitu kama hivyo mwenyewe unakuwa una principle zako, itafika hatua wewe mwenyewe utaenda kwenye nyumba za watu. Au vipi bwana, watu utawakuta wana sheria zao.
Oa ndo hilo mwanangu umenitia kwani?
Ah, mimi sijakuitia hilo. Mimi sijakuitia hilo. Sasa ujue hapa ni jana kati napita pita mtandaoni hivi kuna posti nimeziona. Nani huyo mwanetu mmoja hivi ana birthday. Ana birthday. Jana ndo alikuwa akazaliwa. Sema leo ndo anafanya party. Anafanya party maeneo sijui wapi. Pongwa sijui yani si atanitumia location. Sijaijua vizuri.
Nani kwani?
Huyu mtoto huyu ana kipara huyu wa Tanga huyu.
Oti. Oti kumbe birthday yake ndo ilikuwa jana.
Ilikuwa jana.
Mimi kanitumia picha ni posti sijajua.
Wewe ulitumiwa picha kumbe?
Kanitumia mimi picha sasa sijajua, mimi nimeona picha tu imeingia sasa hajasema.
Ah.
Ila picha nimeiona, katuma picha mimi. Katuma picha amevaa nguo nyeupe.
Na mimi ndo hiyo niloiona mtandaoni imepostiwa.
Nimeona. Ah.
Sasa kucomment pale party leo.
Kwa party leo. Wanafanya wapi umesema?
Yeye aliniambia atanitumia location kwa sababu ni maeneo ya Pongwa kitu kama hicho.
Hiyo itakuwa Pongwa pale. Hiyo itakuwa Pongwa.
Pongwa eh?
Itakuwa Pongwa Hall pale.
Ah.
Hiyo itakuwa Pongwa Hall pale. Unyama pale, pakubwa pale.
Basi we
Pakubwa kuna hadi swimming pale.
mimi sijawahi kufika mwa.
Ah, pakubwa kweli kweli, mle ndani unaweza ukajua labda kama uko Vede.
Ah?
Ah, pakubwa kweli kweli, wewe utaenjoy kinoma, kinoma.
Kuna swimming pool.
Swimming lipo. Sijui unaelewa. Na pale kwanza kuna wahudumu wakali. Alafu ule Otis unajua Otis kameramani, kwa videmu vya kupiga picha vitakuwa hivi.
Nampata.
Ula, wewe leo tutaenjoy leo. Leo lazima, lazima. Kama Simba unadaka mzee swala hata wawili wawili mzee unyama kweli kweli. Kulaleki. Kwa hiyo tunaingia mida gani?
Ah, mi alivyo maana baada ya kucomment yes alinipigia mi simu. Kanipigia mimi simu kaniambia wa kaka utaibuka basi kesho ndo jambo langu. Unajua nikamtukana kidogo nikamwambia wewe kwanza hujatoa taarifa. Hujanitumia picha nikuposti. Si unajua vitu kibao.
Mi picha kanitumia, sema ndo hajanipigia simu kusema leo ndo party, ila picha kanitumia.
Haja wewe hajakupigia simu.
Mi simu hajanipigia, labda atakuwa kapiga, labda kama itakuwa ndani.
Ah, basi kwani sikashaniambia mimi inatosha? Kashaniambia mimi inatosha.
Mi hajanipigia. Sema hata hivyo bado poa, si mwanetu, bado poa, tunaingia. Hawezi kukaa kinyonge.
Na mimi kilichonichanganya ni location. Nikasema ngoja nimfuate mzee wa town hapa Nanga. Nijue kwanza inakuwaje. Kwanza hiyo Pongwa ipo maeneo gani? Ah, Temeke au wapi?
Yaani, umesikia? Ukifika pale kuna sehemu moja inaitwa Lumo Mwanzo.
Umo mwanzo hiyo.
Lumo Mwanzo ukisogea mbele unakutana na Club Sunset. Club Sunset unashuka chini kidogo. Kidogo tukifika hapo hata ukiuliza kuku umefika.
Unafika.
Ah, okay, nataka nifike Pongwa. Yaani wewe sema tu Pongwa. Oe hatari, hatari. Kwanza kuna matata fulani hivi.
Location za ukali kwa sababu mimi sio naenda pale nataka kuvimba mnyamwezi imepicha picha nini, si unajua tena.
Alafu wewe bwana unaniambia unaongea kuhusu swala la location. Kwanza kuna sehemu zimejitenga tenga. Kuna sehemu zimejitenga. Kuna sehemu moja inaitwa Magufuli.
We.
Hiyo kwa ajili ya watu VIP.
Ah?
Alafu kuna sehemu panaitwa Platinum.
Platinum.
Dadi, si unanielewa? Hapo kwa watu wa kudrip drip wale, si unajua ile Umarekani mwingi.
Wakina sisi.
Alafu kuna sehemu moja inaitwa Konde Gang. Mishisha tu. Mishisha tu mo. Mishisha nakwambia. Kulalika kuna sehemu moja sasa huko ndo panaitwa Shishi Food and Baba Levo. Kulaleki kula tu.
Upakia kwa sana.
Upakiaji tu hapo. Alafu ndo unaenda kule kwenye swimming. Oya, pale kwanza kuna kuaga na watoto. Pale Alhamisi si mademu bure. Alhamisi mademu bure, kwa pale kuna kuwa na mademu kweli kweli yani.
Oh.
Ai si oti. Ah, wewe sema leo wewe mapema tu kwanza.
Kumbe.
Party inaanza saa ngapi?
Pati saa 2.
Mapema tu, mimi pale saa moja moja niko pale.
Pati saa 2.
Saa 1, si tufanye saa 1 tuwe pale.
Basi hapo wewe mimi ulivyonielekeza nimekuelewa kwamba mimi nikifika Lumo ha?
Mimi tunaingia wote. Tunaingia wote. Mimi nachukua bajaji na kupitia mtaani kwako tunaingia.
Wewe wote kwani kakupigia simu?
Mimi hajanipigia.
Hajakupigia?
Ila wewe party sikakwambia leo.
Mimi kanambia mimi niende, kasema wewe ibuka.
Basi tunaibuka.
Kwa
Hapo haina shida hapo.
wewe si hujapigiwa simu?
Mimi hajanipigia.
Basi sawa, we fresh. Mimi nitaenda kule nitaangalia situation inakuwaje.
Sijakuelewa yani mimi siende.
Sasa unaenda wapi nani?
Tuenda kwenye party.
Wewe unaenda na nani?
Kwani hapo mimi sinatoka na wewe? Wewe sikakupigia umesema?
Mimi kanipigia mimi kaniambia bwana nakualika ndugu yangu njoo kwenye party. Hajasema.
Hajakwambia kama kuna kiingilio wala kuna kadi. Hapo tunaingia sasa mimi na wewe.
Kivipi?
Wewe sikakupigia simu, wote si mwanetu. Sasa sikakwambia. Sasa kuna shida gani mimi nikibuka?
Wewe hujaambiwa. Wewe hujaalikwa.
Kwa nini?
Sasa unaniuliza mimi kwa nini mimi ndo nazaliwa?
Hapo unakuwa unazingua bwana, hapo unakuwa unazingua bwana, hapo tunafunga bwana.
Hizi kitu kimoja. Oti yule ni mwanetu. Sawa bwana, na swala la sherehe, mtu anapofanya sherehe sio kama eti achukue watu wote au achukue ndugu wote, kuna kuwepo na nini? Wawakilishi. Ndio maana nikakuuliza wewe kakupigia simu.
Pale sehemu kubwa ile, yani sehemu ile pale hata tukisema tunaenda watu 200, watu 300 pale panatosha.
Hebu nanga elewa, mimi siendi na wewe basi. Mimi siendi na wewe.
Kevo anaenda.
Kevo sijui.
Mimi basi namjeki Kevo, namjeki Kevo. Sasa kwa nini tusie?
Kevo, wewe mcheki Kevo, Kevo hujui kama kasafiri. Vipi bwana?
Kevo ndo kaenda South Africa.
Kevo kasafiri.
Kumbe hajageuka bado. Basi pale tufunge tu mwanangu, mimi na tunaingia tu, mbona utawala pale?
Ufunge na nani nanga? Simu nimepigiwa mimi ndo nimealikwa kwenye shughuli.
Kuona nitupa.
So na kutupa, tunaenda pale tunafika getini. Mimi nikiulizwa huyu imekuwaje kama kuna kadi?
Mwanangu, huyu mwanangu afu sisi mwanetu. Yaani pale pakiwa na kadi sio unampigia simu wote, oya niko na nanga hapa.
Sasa mbona hajakupigia wewe?
Yule atakuwa kajisahau mambo mengi, sio shughuli haina udogo, mambo mengi.
Au vipi? Basi sawa.
Tunaibuka.
Cha msingi mimi si ushanipa maelekezo yote na najua fresh nini kufika pale nini fresh, ukumbi nini fresh kama ulivyoniambia.
Ndio.
Wewe kaa online.
Yaani utanipigia. Au umesikia tufanye kitu kimoja.
Nakupigia.
Mimi hapa, mimi sitatoka na bajaji na kuja mpaka mtaani kwako. Tunatoka tunafika mpaka mimi nakusikilizia nje. Yaani kama kutoka na longolongo lolote mimi nakusikilizia mpaka uonane naye tuingie.
Kwa mimi ninavyokuambia usubiri nifike nikupigie simu ndo uje, unaniona mimi akili sina. Nafika kabisa na nakuwa na oti huyu hapa, ndo maana nakwambia kaa online bwana oti.
Ndio maana mimi nakusubiria nje pale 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 hapa kuna wale washikaji wanauza chips, mimi nakusubiria pale kwa wauza chips.
Sema labda nikwambie tu ukweli kitu kimoja. Yaani kwenda na wewe naweza nikaenda na wewe. Ila bwana mimi sitaki bwana nanga, wewe mlevi sana bwana. Yaani wewe ukilewa tu unakuwa na mambo ya ajabu. Na wewe ushaniambia hizo sehemu watu wanakaa watu wa Nyamwezi au vipi bwana? Wanakaa sijui watu wakina Platinum, wakina Konde Boy, wakina nani? Yaani sehemu fulani hivi iliyotulia. Sasa wewe ukilewaga wewe na fujo unazozifanya nani anataka mambo?
Mimi leo sinywi, mimi basi sijanywa pombe na siku ya 4 rafiki yangu.
We mimi nakujua wewe nanga wewe. Mimi nakujua wewe ndugu yangu. Wewe bana ukilewa unakuwa una fujo. Achana na kulewa ukiwa na njaa nanga. Hey. Ukiwa na njaa wewe nanga, wewe ujionaje? Labda wewe ujionaje? Labda na watu hawakuambii. Mimi sasa leo mimi nakuchana, nakupa makavu. Wewe una fujo. Ukilewa una fujo, ukiwa una njaa una fujo. Sasa mimi fikiria wewe uanze kuvamia buffet la watu pale kama wana mavyakula yao. Mimi nitaonekanaje? Mimi maana nimeenda na wewe. Umelewa umeanza kurukia wanawake za watu, umeanza kupiga makelele. Mimi sitaki mambo kama hayo. Kwanza najuta.
Basi au mimi naenda na sinywi na kausha kimya. Na kwa sinywi.
Una uhakika?
Sinywi. Kienda mimi nakaa pembeni sinywi.
Yaani unyu unakaa kabisa hivi unyu.
Nakaa hivi na kunywa soda tu labda kama nita.
Nakujua, we nakujua. Kwani tulivyokuwa tunaenda kuoa kule ilikuwaje? Wewe si ulikuwa unakunywa juisi we? Mbona baadaye ulianza kuleta vurugu? Nanga wewe una mix. Haki ya Mungu, wewe una mix. Yaani tungetoka sawa, lakini mi kila nikifikiria matendo yako Naona kabisa kule tunaenda kuaibishana. Kwa hiyo bora mimi niende nikuwakilishe au mimi niende nimuulize mwenyewe bwana huyu mtu aje.
Basi poa, haina noma.
Kwa sababu wote wewe si hajakupigia simu.
Baridi poa basi, haina noma.
Ah. Sawa basi poa, hata kama poa basi tunaenda basi. Wewe jiandae hapo, vaa nini fresh.
Ah, mna fresh, mimi siendi basi poa. Wewe nenda nao bwana. Wewe nenda tu, mimi siendi, wewe kaniwakilisha.
Wewe kwenda. Ah, sio kama kwa ubaya labda nini, yani sometimes mtu anavyokuwa. Ndio maana unajiuliza kwa nini hajapiga simu.
Ndio. Mimi nishakuelewa mwanangu, usijali wala nini, wewe nenda.
Ah, yani kama kuna vitu yeye mwenyewe kaviona, unajua?
Eh, inawezekana. Baridi basi.
Eh.
Haina noma.
Locations ndio ile ile lakini
Eh, pale pale kwa Pongwa.
hujanipoteza.
Pale pale kwa Pongwa. Sema una hii nini? Ukishafika pale Tegeta, Tegeta Nyuki. Huku njia ya kuelekea Wazo hili. Kuna sehemu moja inaitwa Mboko.
Sasa sikia kitu kimoja. Ile ya force sip
Sina.
Nanga.
Sina.
Au umesikia? Ile Jordan yako Nanga, njoo basi mara moja tuongee. Kaka. Ningejua ningeanza kuomba laba kwa. Kaka. Jinsi nyeusi. Kasusa.